Tueleze, tunakuona upo Makumbusho ya Taifa, umekuja na kibegi siku ya Ijumaa leo.
Ya, tupo katika maadhimisho ya wiki ya Simba na leo ni siku ya Ijumaa ikiwa imesalia siku mbili kufika tamati ya wiki ya Simba kwa maana ya Simba Day. Katika wiki yetu ya Simba safari hii tulipanga tuwe na siku maalum ya kuja Makumbusho ya Taifa. Lengo letu kama Simba kuja katika eneo hili ni kuja kutunza na kuweka kumbukumbu yetu kwa ajili ya vizazi vijavyo. Sehemu pekee ambayo tunaweza tukaweka kumbukumbu zetu na zikawa salama ni Makumbusho ya Taifa. Kama mkiangalia hapa, imeanzishwa mwaka 1940, yaani tangu mwaka huo, miaka hiyo, bado kuna vitu viko hapa, na ukiangalia ni kama vya juzi tu. Ni kwa sababu kuna wataalamu wa kuweza kutunza kumbukumbu na vizazi vinavyokuja vikaja vikanufaika na hiyo kumbukumbu. Na sisi kama Simba tunataka kutengeneza historia yetu. Vijana watakaokuja, watu watakaokuja baada ya sisi kutokuwepo duniani wawe na sehemu ya kupata kumbukumbu ya mnyama, na sehemu pekee ni kwenye Makumbusho ya Taifa, sehemu salama, sehemu sahihi, sehemu yenye uhakika. Tukisema tuwe na makumbusho klabu, lolote linaweza likatokea, kwa sababu hatuna wataalamu sahihi wa kutunza kumbukumbu. Lakini hapa Makumbusho ya Taifa wako watu wenye taaluma zao, namna ya kutunza kumbukumbu, namna ya kuelezea kumbukumbu. Kwa hiyo hata baada ya miaka 50 baadaye, vijana wa Simba, mashabiki wa Simba watakuja hapa kwenye Makumbusho ya Taifa, wataelezwa kuhusiana na historia ya Simba Sports Club. Na ukizingatia Simba tumefanya mengi makubwa, lakini mengi yamepotea, mengi yamebaki kuwa kama simulizi. Ziko njia mbili za kutunza simulizi, njia ya maandishi na njia ya simulizi. Njia ya simulizi athari yake ni kwamba watu wanapotea, watu wanakufa, watu wanasahau. Sasa njia sahihi zaidi ni njia hii ya kuja kuiweka hapa Makumbusho ya Taifa, ambapo ni kama sehemu ya maandishi. Wanaokuja baadaye waje waanze kuifunza historia ya Simba Sports Club. Na kwa hiyo tutakuwa hapa Makumbusho ya Taifa, tutaweka vitu kuanzia vya mwaka huu wa 2023 kurudi nyuma mpaka tangu Simba Sports inaanzishwa. Ndio maana tumekuja na kibegi kwa ajili ya kukiweka hapa kumbukumbu. Miaka 50 baadaye vijana watakuja wataambiwa kibegi kilifanya kitu gani. Na tukio la safari hii la Simba Day vile vile tunakwenda kuliweka kwenye Makumbusho ya Taifa kwamba ni tukio la kihistoria, uwanja kujaa siku tatu kabla ya tukio kufanyika. Inawezekana baadaye ikaja kuonekana ni kitu cha kawaida, lakini watu wataelezewa ya kwamba haijawahi kutokea hivyo kabla. Watu walikuwa wanajaa uwanjani wananunua tiketi siku ya tukio, lakini tukio hili la mwaka 2023 uwanja ulijaa siku tatu kabla. Kwa hiyo litakuwa ni tukio la kuvutia kwa nyakati hizo, na tukio kama hilo hatuwezi kuendelea kutambiana tu mdomoni, tulifanya, tuliweza. Lazima tuliweke sehemu salama, kwa maana ya Makumbusho ya Taifa. Tuko hapa kwa ajili ya kuja kuweka kumbukumbu zetu, na ndio maana tupo na mtu kama Kibaden, tupo na mtu kama Mzee Kisiwa maalum kwa ajili ya kuja kusimika kumbukumbu ya mnyama Simba Sports Club.
Labda Ahmed, kutakuwa na utaratibu gani kama mwana Simba ambaye atakuwa anatamani sasa kuja kuona yale makumbusho ambayo mmeshaleta?
Utaratibu utakuwa ni ule ambao Makumbusho ya Taifa wanayo, na wataalamu hapa watatueleza ni kitu gani shabiki anaweza akafanya ili akidhi kuja kujifunza historia ya Simba Sports Club. Sisi kama klabu jukumu letu la kwanza itakuwa ni kuleta kumbukumbu. Kila tukio tutakuwa tunalileta hapa. Kila jambo zuri tutakuwa tunalileta hapa. Kwa hiyo namna ya kuja kuingia hapa zitabaki kuwa ni taratibu za mamlaka husika kuwaelezea watu nini wanapaswa kufanya ili kuweza kukidhi vigezo vya kuja kuingia hapa.
Jambo kubwa na mwaliko mkubwa, tumeona umemwalika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Hassan Suluhu. Ninyi kama Simba, kipi mnajinufaisha nacho ama ni kipi mnajinafaisha nacho baada ya mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Rais wa nchi ndio mdau namba moja wa michezo katika nchi yeyote ile. Na Tanzania mdau namba moja wa michezo ni rais wa nchi kwa maana ya Dr. Samia. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumemwalika rais ili aje kwenye tamasha letu. Kwanza ni tamasha kubwa ambalo lina hadhi ya rais wa nchi kuja kulishuhudia, lakini kama haitoshi tunamleta mama aje apate burudani baada ya kazi kubwa anayoifanya ya kuijenga nchi yetu. Siku ile ataenjoy, Atafurahia Simba yake, atafurahia Simba, ataona vitu vingine vizuri ndani ya tamasha hilo. Kwa hiyo tumemwalika na tunamshukuru vile vile kwa kukubali mwaliko wetu, na yeye amepima kuona kwamba hili tamasha limeandaliwa vizuri, kwa sababu anafuatilia rais. Yes, anafuatilia, anajua kila kitu. Kwa hiyo amelipima akasema hili ni tamasha ambalo lina hadhi ya kitaifa, mimi kama rais wa kitaifa wacha niende. Pamoja na yote ya heshima na nini, lakini tunamhakikishia mama atakula burudani ya kiwango cha hali ya juu sana.
Ahmed, nataka nifahamu kibegi kile trend, lakini pia imekuja kwa maana kuweka rekodi siku tatu kabla ya tamasha la Simba Day, mmeweza kufanikisha hilo, lakini nataka nifahamu kitu gani special katika Simba Day wana Simba watarajie.
Special yenyewe ni Simba Day, yani hiyo peke yake tayari ni special. Ni tukio kubwa lenye thamani na hadhi kubwa, na sisi kama Simba tunaliweka wazi hili. Lengo letu Simba Sports Club ni kulifanya tamasha la Simba Day kuwa tamasha kubwa, tamasha maarufu, tamasha bora na tamasha zuri barani Afrika. Tunataka miaka ijayo, tena michache ijayo, kijana wa Kiafrika ajivunie kushiriki Simba Day. Aidha awe kama mwanamuziki, aidha awe kama shabiki, aidha awe kama mchezaji, aidha awe kama mhudhuriaji yoyote ile, lakini aandike historia kwamba mimi nimewahi kuhudhuria Simba Day. Yaani unavyoona kama vile Waislamu wanavyojiandaa mwaka mzima kwenda hija, na akienda hija anafurahi, basi tunataka hivyo hivyo kijana wa Kiafrika kutoka pembe yote Afrika awe anajiandaa mwaka mzima kuja kwenye Simba Day, na akibahatika kuja kwenye Simba Day aseme asante Mungu, nimetimiza ndoto yangu ya kuwa sehemu ya Simba Day. Na ndio maana unaona tiketi zinawahi kuisha mapema, ni kwa sababu tayari hiyo shauku imeanza kuja, na baada ya miaka miwili miaka mitatu Simba Day itakuwa ni tamasha kubwa, ni tamasha bora. Watu watasafiri kutoka sehemu mbalimbali duniani waje kutimiza malengo yake. Yaani itafikia pointi mtu akikosa kuhudhuria tamasha la Simba Day anaumia maisha yake yote kwamba amekosa kitu muhimu.
Mtayaweka kwenye documentary na nyinyi matukio yote na rekodi ambazo mmezifanya?
Tuko hapa kwenye kumbukumbu, kwenye makumbusho ya taifa. Hapa ndio sehemu sahihi zaidi. Documentary haina tofauti na mkanda wa harusi ama CD ya kitchen party. Lakini unapoleta jambo lako kwenye makumbusho ya taifa, maana yake ni kwamba umeleta sehemu sahihi ya wataalamu. Yaani hapa kuna watu wana madigrii, wana PhD ya kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo tumeleta vitu vyetu hapa ili kumbukumbu yetu itunzwe. Baada ya miaka mingi vijana watakaokuja huko, wewe umeshazeeka, Isa Dede haupo, pengine na hauna hata meno kibogoyo, lakini kuna mtoto anakuja hapa anaambiwa, jamani, mwaka fulani Pape Ousmane Sakho alifunga goli bora la Afrika, kiatu chake hichi hapa. Mtoto anapiga makofi anasema huyo ni Sakho, japo hamjui, lakini anaenjoy kupata historia kutoka makumbusho ya taifa.
Mzungumzie King Kiba. Kwa mara ya kwanza amekuja Simba.